Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni Simba Sports Club once again katika kufanyika vilabu tofauti tofauti, na Simba leo wametudondoshea mpya ama ingizo jipya kama kawaida yao, kila saa 7 kamili kila siku wanadondosha kitu kipya, na leo tarehe ya 18 Juni wametudondoshea kitu kipya na ni beki huyu wamemsaini. Unataka kufahamu ni beki gani wamemsaini na beki huyu anatokea wapi? Endelea kujoin na sisi Dream Online TV, na mimi ni Rehema Kavishe nitakayekuletea taarifa hii. Unaambiwa mchezaji wa Singida United Kennedy Juma almaarufu kama Mwili Jumba leo ametangazwa kujiunga na kikosi cha Simba kwa kandarasi ya miaka 2. Juma anakuwa mchezaji wa pili kwa Simba kupewa mkataba mpya baada ya mlinda mlango Beno Kakolanya kusaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya Simba. Yaani kuachana na wachezaji walio tayari waliokuwa wameshaichezea Simba na wameongezwa mkataba, yani wamesainishwa tena. Tunaongelea wachezaji wapya ambao hawajawahi kuichezea Simba na hii ndo mara yao ya kwanza. Huyu Kennedy ni mchezaji wa pili. Wa kwanza alikuwa ni Beno Kakolanya na Kennedy ni mchezaji wa pili. Bana, Simba wamethibitisha hilo leo saa 7 kamili katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo waliandika hivi: ingizo jipya kwenye kikosi cha mabingwa, beki wa kati Kennedy Juma amesaini mkataba wa miaka 2. Uwepo wa Kennedy kwenye kikosi kwa kushirikiana na mabeki wengine tulionao, hakika safu yetu ya ulinzi itakuwa imara zaidi. Kisha waka hashtag nguvu moja. Huo ndio usajili wa Simba uliofanyika leo. Dropisha wa comment uniambie, je, beki aliyosainiwa Simba ni sahihi ama wamevurunda? Mimi nitapita na maoni yako live kabisa, na naitwa Rehema Kavishe leo kukuletea taarifa hii. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram @DreamOnlineTV, lakini hakikisha kwamba umesubscribe ili kuendelea kupata habari motomoto kutokea ndani na nje ya Tanzania. Nikwambie tu bye bye.